Kirudi kwako mkurugenzi, natamani kujua dira ya CUF ama chama cha wananchi CUF kwa sasa, dira yake ikoje?
Dira yetu tumeeleza sana katika sera nzima ya chama kwamba ni chama ambacho kina, kwa upande wa Zanzibar tunaangalia serikali yenye mamlaka kamili, kwamba bado tunaona tuna fursa kubwa kuleta maendeleo ya Zanzibar tukiwa tuna fursa ile ya kwamba tuna mamlaka ya Zanzibar kamili. Lakini kwa kule Tanzania bara ambako kuna utawala ambao upo pale hauhitaji kubadilishwa, yaani kwa maana kupinduliwa kama kisiasa, lakini kubadilisha uongozi kwa ajili ya kuleta manufaa ya Watanzania wote. Kuna matumizi makubwa ambayo si ya kimaendeleo ya kiwanachama, kwa mfano ya kiwananchi, kwa mfano matumizi ya rasilimali ya nchi, mafuta, sorry, gesi, madini mengine, vitu kama hivyo, mali asili ya nchi haitumiki ipasavyo kwa maendeleo ya wananchi. Sasa kule tunafikiria namna gani ya kuweza kuchukua uchumi tukautengeneza, tukatumia rasilimali za nchi kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Kwa Zanzibar tunaona bado tunahisi Zanzibar inahitaji mamlaka yake ili kuweza kujiendesha. Zanzibar ilikuwa ni nchi ambayo imejiunga na Tanganyika kufanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanganyika walisarenda utawala wao kwenye, I mean, serikali yao kwenye serikali ya muungano. Kwa maana serikali ya muungano iendeshe masuala ambayo si ya muungano kwa Tanzania bara. Lakini kwa Zanzibar wakati wa Zanzibar wenyewe kujiendesha. Lakini kama unavyoona kadri siku tunapokwenda yale mamlaka ya Zanzibar yanamegwa kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo Zanzibar sasa hivi kuweza kujiendesha kiuchumi inabanwa katika nyanja tofauti tofauti. Kwa mfano sasa hatuna benki kuu, zamani tulikuwa nayo. Masuala haya ya mengi ambayo walikuwa si ya muungano yamekuwa ni ya muungano. Kwa hiyo masuala ya kodi haya yamekuwa mtafaruku mpaka leo mfuko wa muungano wa matumizi ya serikali ya muungano bado haujaundwa. Kwa hiyo utakuta mambo mengi ambayo yamekwama yasingekuwa hivyo kama Zanzibar ingekuwa na mamlaka yake kujiamulia mle ambamo inaweza kuleta maendeleo ya wananchi kwa kutumia rasilimali zilizopo.